Mjanja sana usi.
Naomba usinizuru kakaangu.
Nani kaka yako unanijua mimi? Eh?
Sikujui, lakini naomba usinizuru kakaangu.
Wewe unajua mimi kiasi gani nahangaika kutafuta riziki? Eh? Jibu sio nitulia huruma hapa.
Hamna, sijui.
Hii unataka upige kelele? Oa wewe nitakutia mbao. Oa.
Oya wewe, we.
Unasemaje wewe? Wewe vipi mbona ingilia vitu vya watu, vitu visivyokuhusu?
Naomba.
Oa. Oa wewe nitakukatakata wewe.
Karibu.
Ah, vipi?
Ehe, bwana Fauzi.
Vipi?
Shwari kama kawa ndugu yangu.
Kwema kaka?
Kwema.
Ah, naona ndugu yangu leo una mgeni.
Eh, bwana na mgeni hapa kuna mazungumzo tu mawili matatu tunaenda kuongea hapa alafu anaondoka.
Ala, mazungumzo.
Eh.
Haya mgeni karibu.
Ushaanza kuwaza ujinga.
Ah, mimi tena ndugu yangu tunaanza ujinga. Mkaribishe bwana mgeni ndani bwana.
Dada, karibu ndani. Sasa dada, ulisema nitafute sehemu ya private ambayo tunaweza tukaongea. Ndo hapa tumefika. Nahitaji kukufahamu vizuri, wewe ni nani? Unavyokaa kimya unanipa mimi wakati mgumu. Nashindwa kuelewa sasa. Shida yangu mimi ni kujua wewe ni nani na unatokea wapi.
Mimi naitwa Cindy.
Okay, Cindy. Cindy, mimi nahisi msaada wangu umeishia hapa. Sababu kama unavyoona mimi nakaa hapa chumba changu peke yangu na muda bado upo. Kwa kama vipi ufanye uwahi nyumbani?
Kaka, mimi sio mwenyeji wa hapa. Mimi kwetu ni Arusha.
Basi tufanye hivi. Kama una nauli, twende nikupeleke stendi sasa hivi, ukate basi tiketi uondoke.
Mimi kiukweli sina chochote kwa sababu nilishuka kuchimba dawa, kwa bahati mbaya nikaa nimeachwa na basi.
Sasa Cindy, kama unavyoona mimi hapa nina chumba kimoja Cindy. Na isitoshe mimi kupata pesa sasa hivi kwa haraka haraka siwezi kupata mpaka kesho nikienda kazini nirudi nikawakope watu.
Naomba tu nikae kwa leo mpaka utakapopata hiyo nauli.
Sasa Cindy, kama utakuwa na mawasiliano, namba ya simu au una simu ya mtu yote ambaye unamfahamu ili tuweze kumtafuta at least ajue uko wapi kwa ajili ya usalama wako.
Simu nilikuwa nayo ila pochi yangu niliacha kwenye basi.
Haina shida. Vipi, umekula kwanza? Basi ngoja nikakufanyie mazenge.
Naona mazungumzo yanaendelea yani mpaka umevua na shati. Au unasikia joto?
Sikia bwana Fosi, nikueleweshe. Mimi huyu mwanamke ninavyokuambia simjui, yeye hanijui. Nimekutana tu katika hali ya kumsaidia. Ninapokuambia mimi sio mwanamke wangu huyu. Umeona?
Ah, mpaka hapo ushachomoa betri. Maana hapo kwanza nicheke. Mtu mjui tu from nowhere. Unamchukua au unamleta mpaka geto ndani. Haya, unamwamini nini wewe?
Sikia basi, nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja brother. Kama utakuwa at least una nauli tu, nimsaidie huyu sababu sio mwenyeji wa hapa. Unikopesha at least hiyo nauli, nimtoe arudi kwa Arusha.
Sina hata mia. Baki na ndevu zangu tu. Sina hata mia.
Basi fresh.
Kwa maana tu unajikuta baba huruma.
Sindi. Vipi, nini shida? Okay, basi pumzika. Sindi, mimi ndo nataka niende kazini. Sasa nitakuachaje hapa?
Kama niamini, basi twende wote, afu mi nitakaa pale nje mpaka utapotoka.
Hapana Sindi. Sio kwamba sikuamini. Nakuamini sana. Ila nilitaka tu niweze kufahamu.
Basi twende wote.
Hapana. Wewe baki tu hapa, mimi nitaenda, nitahangaika, nikipata hiyo nauli nitakuja nayo kesho uweze kufanya mpango wa kurudi kwenu.
Nitashukuru.
Ah, basi ina shida.
Haya, kazi njema.
Sindi. Sindi. Oa Fauzu, hujamuona yule binti aliyekuwa kule chumbani? Nijibu basi na wewe mwanangu, nazinguaga kila.
Habibu mwanangu wewe unamtafuta kisha tupiga. Mimi natoka zangu kazini narudi nyumbani nakuta kila kitu kishachukua. Mlango umevunjwa, kila kitu hamna yani. Nilikwambia lakini umeona sisi.
Da. Wa yani mwanangu mimi najuta yani. Yaani walai najuta jamaa yangu. Huu wema ndo umeniponza au braza huu.
Katai kwanza.
Samahani kaka, usinizuru tafadhali.
Oa, usinitilie huruma, mimi nitakutia mibeto sasa hivi.
Usinizuru nakuomba kaka, naomba unisaidie.
Oa na wewe sogea.